Moja kati ya vitu ambavyo hivi sasa vinazua maswali mengi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ni nyumba ya Burton Mwemba maarufu kama DC Mwijaku ambayo ameijenga Kigamboni, na yeye mwenyewe amekuwa akinukuliwa kwa mara nyingi zaidi kuweza kuzungumza kwamba nyumba yake inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.3. Sasa watu wengi wamekuwa wakiongea maneno kuhusiana na nyumba hii ya DC Mwijaku, huku wengine wakipinga wakisema kwamba haiwezekani DC Mwijaku kuweza kujenga nyumba ya bilioni 1.3. Lakini kitu kikubwa zaidi, aliweza kufanya uzinduzi wa aina yake ambapo aliweza kufanya katika siku yake ya kuzaliwa. Na katika uzinduzi huo aliweza kualika mastaa mbalimbali waliweza kuhudhuria shughuli hiyo, huku wengine wakimpongeza zaidi DC Mwijaku kwa kuwa ni kitu cha maendeleo ambacho ameweza kukifanya, huku wengine wakishangaa kwamba DC Mwijaku anawezaje kujenga nyumba ya ghorofa ya namna ile. Sasa moja kati ya mainfluencer wakubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambaye ni Dottto Magari. Dottto Magari bwana amefunguka kuhusiana na issue nzima ya DC Mwijaku kuweza kujinadi kwamba amejenga nyumba ya bilioni 1.3. Sasa Dottto Magari kupitia interviews mbalimbali ambazo anaendelea kuzifanya kupitia vyombo vya habari mbalimbali amefunguka na kusema kwamba DC Mwijaku ni muongo, anadanganya watu, hakuna nyumba ya bilioni 1 Kigamboni. Na amesema hivyo akikana kabisa kwamba DC Mwijaku aache kuwadanganya watu kwa sababu si kitu kizuri kwa ambavyo anakifanya yeye. Na Mwijaku amekuwa akishare video mbalimbali kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story na kwenye posti mbalimbali kuonyesha kwamba nyumba yake ni ya thamani sana, na hivyo watu wengi wamekuwa wakikomenti ya kwao kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, huku wengine wakisema kwamba DC Mwijaku nyumba sio ya kwake. Na hapo nyuma kidogo Mwijaku aliweza kushare posti na ujumbe mrefu juu ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kumshukuru kwamba pesa yake ya kwanza ya kununua kiwanja aliipata kupitia mkataba wa Wasafi Bet ambao Diamond Platnumz aliweza kumpatia Mwijaku kuwa balozi wa kampuni hiyo ya kubeti ambayo hivi sasa imejizolea maarufu mkubwa sana Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa Mwijaku bwana ameonekana kwenye video nyingi akimsema msanii Diamond Platnumz huku akimbatiza jina la utani la Mwambino. Watu wengi wamekuwa wakimwandama DC Mwijaku kwa kile ambacho amekuwa kikifanya mara kwa mara, lakini baada ya kuja na ujumbe mkubwa zaidi, Diamond mwenyewe aliweza kureply na kumwambia kwamba aongeze juhudi zaidi ili aweze kupata mafanikio zaidi, na njia yao ambayo ameamua kuitumia na Babalevo ya kuweza kujipatia kipato basi ni njia bora, na cha muhimu aongeze ubunifu katika hilo. Hii inaonyesha kwamba Diamond na Mwijaku hawana tofauti wowote, bali tu ni katika kutafuta riziki. Hivyo basi Mwijaku ameamua kutumia njia hiyo ya kuweza kumsema Diamond Platnumz ili aweze kuchangamsha burudani. Na yeye mwenyewe alisema kwamba hii ni katika kuchangamsha tu burudani, haina uhusiano wowote wala ukweli wowote juu ya kile ambacho amekuwa kikifanya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Na Mwijaku na Babalevo ni mabalozi wa Silent Ocean na wamekuwa wakisafiri pamoja kwenda sehemu mbalimbali nje ya nchi kwa ajili ya kufanya kazi za Silent Ocean. Sasa mengi yameendelea kuzungumzwa, lakini ZTV tutaendelea kukupa kile ambacho wewe mtazamaji unastahili kukipata hapa hapa katika YouTube channel yetu. Cha muhimu kabisa, endelea kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.